Chama cha Wananchi CUF kimepanga kufanya maandamano ya amani kupinga mpango wa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kuilipa kampuni hewa ya Dowans zaidi ya shilingi bilioni 90 fedha za walipa kodi. Tupate taarifa zaidi.
Tamko hilo limetolewa makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam na naibu katibu mkuu wa chama hicho Bwana Julius Mtatiro mbele ya wanahabari, ambapo amesema maandamano haya yatakayoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Profesa Ibrahim Lipumba yatafanyika Jumatatu ya tarehe 7 mwezi ujao. Aidha, Bwana Mtatiro amesema maandamano hayo yataanza saa 3 asubuhi kuanzia Buguruni Malapa na kuishia viwanja vya Kidongo Chekundu, ambapo viongozi wa kitaifa wa chama hicho watahutubia maelfu ya waandamanaji na kutoa msimamo wa chama hicho juu ya suala hilo.
Tunatarajia jeshi la polisi halitajaribu kuhujumu maandamano yetu ya amani kutokana na zile taarifa zake za kiintelijensia ambazo zimekuwa maarufu sana hivi sasa. Kwa hiyo tunawatahadharisha kwamba maandamano haya ni amani na tunapinga nia ya serikali kuchota mabilioni ya fedha za walipa kodi masikini kwenda kulipa kampuni ambayo haipo. Haipo kabisa. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaomba wasiingilie kutaka kutetea CCM na serikali. Watu wache tuandamane kwa mujibu wa katiba. Na kwa kweli katika hili hatutaki ugomvi. Na tunataka kuwaomba kabisa mapema kwamba zile taarifa zao za kiintelijensia sasa hii hata sisi tumeshazifuatilia, zinasema kwamba amani ni mzuri kabisa.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Mawaziri wa mikopo wa vyuo vya elimu ya juu nchini wamevitaka vyama vya siasa na jumuiya zake kuacha kuingilia matatizo ya mikopo ya wanafunzi kwa lengo la kujipatia umaarufu wa kisiasa kwa kushinikiza kuondolewa kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu bila ya kuwa na vigezo vya msingi. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mkutano uliojumuisha mawaziri wa mikopo wa vyuo vya elimu ya juu wa Tanzania, mawaziri hao licha ya kuwataka wanasiasa kufuata mambo yao ya siasa, wamewatahadharisha wanasiasa hao wanaotaka kuondolewa kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu badala ya kufanyiwa maboresho kwa maslahi ya wanafunzi kuwa wanalenga kudidimiza sekta ya elimu ya juu nchini.
Bodi ipo pale sio kwa niaba ya wanasiasa. Kuna kitu kimoja sasa hivi kime image katika jamii yetu ni kutumia siasa katika mambo ya msingi. Tunaona wanatoa tamko, umoja wa vijana wa CCM, sijui nani na nani. Bodi sio chombo cha umoja wa vijana au wanasiasa fulani. Kinachotakiwa mtu anaposema bodi ivunjwe, aeleze mbadala kwa nini bodi ivunjwe.
Nilitaka kuzungumza kwa machungu sana juu ya siasa kuingilia vyombo ambavyo vinagusa maslahi ya Watanzania. Sasa hivi leo mtu anatuambia kwamba tuivunje bodi ya mikopo, tuna nini cha pembeni? Hapa kitu cha kufanyika ni kila mtu kuwajibika kwa nafasi yake, kuanzia vyuo husika, mwanafunzi, TCU, bodi ya mikopo na serikali.
Serikali iboreshe, sio kuua bodi na sio kusema tu bodi ivunjwe, waiongezee bodi capacity kwa kuongeza bajeti, watoe hela kwa wakati, lakini pia wasimamie management, wasiweke delayment, kwa sababu nitatoa mfano baadhi ya vyuo, cheki inaweza ikafika tarehe 10 mwezi wa kwanza, wanakuja kuallocate mikopo tarehe 1 mwezi wa pili. Tayari hapa katikati wameshaleta vurugu kati ya wanafunzi na bodi.
Katika mkutano huo, mawaziri hao wameitaka serikali kuongeza fedha za chakula na malazi kutoka shilingi 5,000 hadi 10,000 kutokana na kupanda kwa gharama za maisha nchini. Aidha, wamesema kuongezwa kwa kiwango hicho cha fedha kutasaidia wanafunzi kusoma vizuri kulikoni sasa ambapo baadhi ya wanafunzi wanaishi katika mazingira hatarishi kutokana na kutokuwa na uwezo wa kifedha.
Kwa hivyo tulikuwa tunasihi serikali iweze kuongeza hicho kiwango cha pesa, kwa sababu tayari tuseme ukweli maisha ni magumu, accommodation ni shida. Kwa maana hiyo ile pesa anayoipata mwanafunzi shilingi 300,000 kwa kota, ukipiga hesabu pale kwa kipindi cha kota moja ambapo ni semester nzima, ile pesa badala ya hela ya meals and accommodation iwe kwa ajili ya yeye kujikimu, lakini anaitumia ile pesa kwa ajili ya malipo ya accommodation, malazi.
Mengi source yake kubwa ni TCU. TCU imefanya recruitment kwa wanafunzi rate Mpaka tarehe za kati ya semester tayari wanafunzi tayari wameshaanza kusoma, lakini bado TCU inavipelekea vyuo kwamba mwanafunzi huyu tena kachaguliwa kapelekwa, na selection wanavyoifanya sijui wanazingatia mambo gani.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo,